Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa HFM 94.9 nyakati za kusisimua kutoka Mtwara, Tanzania. Sisi ndiko ambako tunapatikana tayari wakati wa kipindi kizuri, kipindi cha Tiba na Dua kutoka nyumba ya Tiba na Dua. Wakati wake ndo huu hapa, na sisi tunaanza kuzungumza kuhusiana na mada ambazo tumekuwa tukiziweka kama sehemu ya mdahalo ama mjadala kwa siku husika. Leo bwana ni siku mzuri, tumepata baraka za Mwenyezi Mungu kuleta ile mada ambayo pengine inaweza kuwa ni ngeni kwenye masikio yako, lakini ndio utapasa uisikie. Moja kati ya mada ambazo tuna uhakika kwamba utakwenda kufurahi. Bwana, leo msikilizaji, tunakwenda kuzungumza kuhusiana na dawa nyama, ambapo deadline yake ama tunazungumzia tukio kubwa ambalo linakwenda kutendeka ni Jumamosi na Jumapili. Inapigwa dua mzito pale. Wakati huo tukiwa tumekamatia mnofu mkono wa kulia, tunatafuna mnofu ambao ni nyama. Mnofu wa nani huo? Baki na Sheikh Hamisi Suleiman hapa na mimi Rajabu Mnakane tuweze kukusimulia. Sheikh Hamisi Suleiman, Karibu kwenye mada, karibu uje utufundishe, ukianza na kuwasalimia wale ambao wanatusikiliza.
Naam. Naam. Kwanza nianze kwa kusema a'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ikhwan, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, wiki hii ni wiki nzuri sana, kama jinsi alivyosema Bwana Rajabu Mnakani kwamba wiki hii ni wiki ambayo ya kuenda kuondosha matatizo yetu mazito yanayosumbua katika miili yetu, matatizo ya maradhi ya kichawi, matatizo ya maradhi ya kishetani, matatizo ya maradhi ya kibaiolojia ambayo kwa namna moja ama nyingine yanawasumbua watu sana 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 katika afya na miili yao. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, wiki hii ni wiki ya nyama dawa. Nyama dawa. Lakini mtu anaweza akaja akajiuliza, nyama dawa ni nini? Unaposema nyama dawa unamaanisha nini? Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaenda kuyaona kwa utukufu wake subhanahu subhana. Ikhwan, ndugu zangu, ama siku ya Ijumaa mosi na siku ya Jumapili yake kwa ujumla wake kutatoka hiyo tiba ya nyama dawa. Kwa nini inakuwa ni nyama dawa? Kwa sababu katika nyama kuna mambo mengi sana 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 Mwenyezi Mungu amewekeza utukufu wake katika nyama ya wanyama wa aina mbalimbali, lakini sisi katika hao wanyama mbalimbali tutakuwa na nyama ya mbuzi. Na nyumba ya Tiba na Dua imeandaa mbuzi 7 wataenda kuchinjwa siku hiyo ya siku ya Jumamosi na Jumapili yake, na watu watapata kitoweo kwa maana ya nyama yake, ambayo nyama imetengenezwa maalum kwa mchanganyo maalum wa tiba wa dawa maalum ambayo itaenda kuwa mchanganyo wake. Kwa hiyo utakula nyama sambamba na kwamba unakwenda kujitibia maradhi yako kulingana na nyama na dawa ambayo iliyowekwa ndani ya dawa hiyo. Kwa mchanganyo wake unaenda kubatilisha machawi, unaenda kubatilisha mashetani, unaenda kuondosha maradhi ya aina mbalimbali katika mwili wako. Ikhwani, ndugu zangu, leo nitaanza na kuelezea mnyama mbuzi. Mnyama mbuzi ni nani?
Na ana faida gani katika afya na mwili wa mwanadamu? Yani nyama yake ina faida gani katika mwili wa mwanadamu na afya ya mwanadamu? Lakini pia kadiri siku zinavyozidi kwenda nitakuja kuelezea mchanganyo wa dawa maalum ambayo itapikwa sambamba na hiyo nyama ambayo wewe utaenda kuipata siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa ama leo kwa utukufu wake subhanahu wa taala, kwanza tuanze kuangalia mnyama huyu ana faida gani katika afya na mwili wa mwanadamu. Ikhwan, ndugu zangu, kwanza tunaanza kwa kusema yuad almaz. Tunaanza kwanza na taarifi ya kumwelezea huyu mbuzi ni wa namna gani. Mwanachuoni anasema yuaddu almaz min ihda alhayawanat allati tatamayazu bisaghra hajmiha. Anasema mbuzi anatambulika ya kwamba kwanza ni mnyama miongoni mwa wanyama wadogo wadogo wasiokuwa wakubwa sana katika hali ya namna hiyo, lakini pia anatambulika kwa udogo wake na ule ukuaji wake, yani ana kiwango maalum cha kukua, yani hawezi akafikia mbuzi sawa na ng'ombe au akafikia sawa na pundamilia au akafikia faru au akafikia ngamia, la, bali yeye mwili wake ni mdogo mdogo, lakini pamoja na mwili wake mdogo una faida kubwa sana katika afya na mwili wa mwanadamu pindi anapoitumia nyama yake sambamba na mchanganyo wa dawa maalum inayoenda kupatikana siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili yake kwa idhini yake subhanahu subhana.
Au faru.
Anasema wala ala hadha sabab ma ja'alahu kathir alharaka. Tunasema na hii udogo wake huyu mbuzi kuwa na udogo wake ule ndio maana ukamfanya kuwa ni mwingi wa harakati za hapa na pale. Mbuzi unakuwa si yule wa kutulia pamoja, ni harakati zake zipo nyingi sana katika hali ya namna hiyo. Ni tofauti labda ukasema ng'ombe harakati zake ni tofauti na harakati za mbuzi jinsi zilivyo. Wa min adhani, kama vile wanyama wengine wengine wakubwa wakubwa kama ng'ombe na wengineo. Wa ahamu ma yatamayaz almazi huwa qudratuhu ala takayuf alali fi mukhtalifi dhurufu albia. Tunasema na moja inayotambulika katika mnyama mbuzi jinsi alivyo, hata anapokuwa katika machungo, yeye anakuwa na harakati nyingi sana kuliko hata harakati za mnyama mwenye kuwa na mwili mkubwa kama ng'ombe. Yani harakati zake zipo nyingi sana katika salam, katika hali ya namna hiyo
Manake unamkuta ni mnyama aliyechangamka.
aliyechangamka, wallah, katika hali hizo. Kwa walidhalika fahuwa min as-sahl alqiyam bitarbiyat fi ayi bi'a. Katika hali ya namna hiyo utamkuta mbuzi ni mwepesi sana hata katika kumchunga, yani kumwepeleka katika machungo yake ni mwepesi sana kuweza kuchungika na kuweza kumrudisha vile kwa harakati zake alivyokuwa na haraka haraka ya kuwahi hata kurudi katika machungo yake kwa idhini yake subhanahu subhana. Na, lakini pia wa ayi ardh, na hata katika ardhi yoyote ile mbuzi anaweza akakaa na akaweza kufugika. Hadha alawatun ala anna as-samad natij minhu mufidi lilghaya lilardi az-zaraiya. Katika hali ya namna hiyo utamkuta hata mbuzi mwenyewe ana faida kubwa sana, si tu kwa nyama yake, bali hata katika kinyesi chake kina faida kubwa sana katika kuweza kuitunza ardhi na kuweza kuiweka ile samadi yake, yani samad al-maiz, ile samadi ya mbuzi ikaweza kutunza ardhi na ardhi ikawa na rutuba nzuri na mimea ikaota vizuri vyema kabisa, yani
Vile kile kinyesi chake ambacho kinakuwa kama vigololi.
wallah. Kwa hiyo faida yake si tu katika kula kama chakula, wala faida yake si tu kula kama dawa, bali hata kinyesi chake bado kinarudisha wallah, baada mautiha, hakika katika hali za namna hiyo ya salam.
Ndio. Kinarudisha ardhi iliyokufa na kufanya ardhi kuwa na rutuba. Naam.
Kwa hiyo nadhra liqiyamihi birrafa khusubatiha, hivyo kwenda kuifanya ardhi isiwe ngumu. Pale mtu anapochukua kile kinyesi cha mbuzi akapeleka katika shamba lake na kumwaga kule shambani, maana yake anaenda kuirudisha ardhi kuwa yenye rutuba, lakini pia isiwe ngumu.
Ndio.
Kuna ardhi zingine Sheikh, ukipiga jembe linadunda mpaka upige nani ile sululu lile. Katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo unaona maajabu ya Mwenyezi Mungu mpaka kwenye kile kinyesi cha mbuzi pia kuna faida yake kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu alivyoumba.
Na hii inapatikana kwenye Suratul Ala. Mungu anasema na akaotesha malisho ya wanyama kisha akayafanya makavu yaliyokauka.
Ya salam. Naam, bwana Mnakani na wewe umo kidogo kidogo. Si haba.
Mi sio sana.
Salam. Sasa tunasema katika hali ya namna hiyo, waluhum, na nyama yake utaikuta si sawa na nyama nyingine. Nyama yake kidogo unaiona iko katika hali nzuri, ni laini, sio ngumu sana katika hali ya namna hiyo, au sivyo? Na hata nyama ya mbuzi pia ni aghali sana hata katika manunuzi huko. Si sawa na nyama ya ng'ombe.
Ndio.
Kwa sababu wao wenyewe wanajua hata ughali wa mbuzi uko katika hali ya namna gani.
Manake nyama yake ina thamani kubwa.
Sasa tunasema wabishakli ammi adid min alfawaidi sihia. Sasa katika zote kwa zote, hali yote kwa yote, tunasema katika nyama ya mbuzi adidi min alfawaidi sihia, kuna faida nyingi sana za kiafya ndani ya nyama ya mbuzi. Kwa yule mtu ambaye sikula nyama ya mbuzi huyu, hey.
Ndio.
Sasa ajitahidi siku ya Jumamosi biidhnillahi tabaraka wa taala.
Aje apige minofu pale.
Anapiga minofu, lakini minofu yenyewe ina dawa maalum.
Ina dawa.
Maana yake sio tu kama ulikuwa ukila nyama kwa ajili ya chakula, unaenda kula nyama kwa maana ya tiba ya kutibia maradhi yako.
Shehe,
Na tutakuja kueleza hapa maradhi ya aina mbalimbali ambayo yataenda kuondoka siku hiyo na nyama dawa.
yanatibiwa na hiyo nyama. Sasa shehe, nikuhakikishie kwamba kama umeziandaa hizo, maana nimesikia idadi hapo unataja 7, eh?
Ya salam. 7.
Idadi ya watu ambao tutakuja pale, we ongeza tu, kwa sababu nikwambie, narudia tena, Mungu hakushusha sikukuu ya kula majani, alishusha sikukuu ya kula nyama.
Ya salam.
Hivi unaonaga ule umati wa ile sikukuu ya sikukuu ya kuchinja, mambo yanavyokuwa.
Kuna Eid al-Adha. Naam. Inakuwa bam bam.
Sasa mimi uniambie kuna nyama huko inapatikana tena unatafuna na ni dawa eh?
Ya la rawa wallahi. Salam. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo tunasema tunaenda kupata faida nyingi za kiafya zinazopatikana katika nyama dawa. Kwa tunasema walghidhaiya al-insan.
Ndio.
Licha ya kwamba siku ya Jumamosi na Jumapili tunaenda kupata nyama dawa, bali nyama yenyewe kama nyama bado ni chakula vile vile.
Yaani unashiba na unapata na dawa.
Yaani siku ya Jumamosi subhanallah, watu watakula na watashiba, sambamba na kushiba kwao watapata na tiba.
Aise.
Yaani umeshiba afu umejitibia vile vile.
Kwa hiyo minofu hii tunakwenda kupiga supu pale,
Nyama dawa, supu safi kabisa yani.
tunachoma na tunakaanga, kila mmoja na ya kwake.
Na hamna kuchangia, kila mmoja na ya kwake yani. Tena kwenye take away nzuri kabisa yani.
Ah, bana. Basi mimi nitakuwa mwandazi ili
Wewe Mnakani ukiwa mwandazi utamalizia jikoni wewe. Naam, katika hali za namna hiyo. Kwa tunasema biidhnillahi tabaraka wa taala, wewe ambaye unasikia kauli mbiu hii, basi jitahidi siku ya Jumamosi usikose.
Ndio.
Alafu sadaka yake ni ndogo sana Sheikh Mnakani.
Ina sadaka.
Sadaka yake ni ndogo sana.
Sadaka yake ni nini?
Shilingi 10,000 tu.
Shilingi?
10,000 tu.
Kwani leo Jumaa ngapi? Si Jumatatu.
Leo Jumatatu
Na shughuli inafanyika Jumamosi.
Jumamosi. Tunahitimisha Jumapili.
Kesho tunahitimisha Jumapili. Kesho natunza shilingi 2000. Siku inayofuata shilingi 2000, 4000 hiyo, Jumatano. Alhamis naweka 3000. Shilingi ngapi hiyo? 7000 hiyo.
7,000 hiyo.
Ijumaa namalizia 3000, shughuli imeisha.
Umemaliza. Unakuja kupata nyama dawa.
Napiga nyama.
Alafu Sheikh Mnakani, kabla sijaendelea hapa, ndio maana nasema kuna faida nyingi sana. Kwanza kabisa, ile kitendo cha kwenda kuchinja, hii ni kafara.
Ndio. Kwa tunakwenda kusacrifice pale.
Leo hii ingefikia sawa sawa. Na kuchinja kuna faida nyingi sana katika ibada ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Na ndio maana sehemu moja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema katika Qur'ani kwamba kuchinja kwenu, yani huku kuchinja huku, Mwenyezi Mungu si kwamba anakuambieni mchinje kwamba yeye anataka nyama.
Au anataka damu?
Au anataka damu.
Hapana, bali anataka utiifu tu.
Yeye anachotaka ni uchamungu wenu. Kumbe kuchinja kuna uchamungu ndani yake. Ya salam.
Oh. Okay.
Halafu ukishakuwa unafanya uchamungu, manake ile ni ibada, manake sio?
Mm.
Kwa hiyo ile kuchinja yenyewe tukakusanyika wote pale na tukaenda kutilia nia Mwenyezi Mungu kwa baraka na utukufu wa amrisho lako la kuchinja, na kuomba uniondoshee matatizo yangu kadha wa kadha wa kadha.
Ndio. Eh.
Na kila mmoja atapata fursa ya kwenda kutia nia, na namshika yule wale mbuzi wale, anatia nia.
Eh. Ndio. Mm.
Sawa?
Eh.
Hiyo tayari ni kafara tosha.
Naam.
Yani ile kufanya badala ya kubadilisha, kutoa maradhi yako, yani maradhi yako yatoke kwa baraka ya huyu kichinjwa.
Mm.
E Mwenyezi Mungu, natoa kwa ajili yako.
Naam. Okay.
Licha ya hapo, faida hiyo ya kwanza. Faida ya pili, ile nyama yenyewe inaenda kufanywaje? Inapikwa pale pale nyumba ya tiba na dua, pale pale nyumba ya tiba na dua.
Mm. Itapikiwa pale pale. Kwa pale watu watawasha moto, watachemsha supu na kuna moto mwingine pembeni watu wanachoma na kutafuna.
Tena kuna kwele,
Eh.
acha hiyo ya kuchoma, hii ni ya kupika, kama kupika.
Eh. Ah, hii ya kupika.
Hii ni ya kupika tu.
Eh.
Kwa hiyo watu wanaipika, inapikwa sambamba na dawa yake, sawa?
Ndio. Mm.
Halafu wewe ambaye uliojaliwa kufika hiyo siku ya Jumamosi na Jumapili, unawekewa kwenye take away.
Mm. Umetulia nayo kwenye take away pale.
Haina kuchangia hiyo.
Mm.
Unatulia pale, ikifika pahala sasa kuleni nyama zenu.
Mungu nitolee
Sambamba na dua inarindimishwa pale. Yaani wakati unakula na dawa, dua inarindimishwa pale.
yani unashiba na Mungu anakutolea matatizo yako.
Hakika. Hiyo faida ya ngapi? Ya pili hiyo.
Eh.
Unakula nyama dawa.
Ndio.
Faida ya tatu, kuna dua pale inasomwa wakati wewe unakula ile nyama dawa, kwa maana ya kujitibia, na dua inakusindikiza vile vile.
Mm. Ndio. I say.
Halafu faida ya nne sasa, bado ni chakula vile vile, unatoka pale umeshiba.
Mm.
Ya salam.
Ko unanishauri vipi shehe? Nitoke huko na njaa tu.
Wewe sio mwandazi kwanza, ushakatalia. Sekta hiyo ya uandazi, hiyo hata haipo. Hiyo hata haipo.
Eh, eh,
Sasa fikiria kama ingekuwa ni wewe una matatizo yako mazito ambayo inakuandama, kisha ukaambiwa bana, haya matatizo yako inatakiwa upate mbuzi tumchinje na uweze kumtilia nia na dua hiyo iambatane na kichinjwa hicho.
eh. Mm. Mm.
Hebu fikiria mbuzi ni bei gani bwana Mnakani?
Mbuzi unaweza kwa hapa 100,000.
80,000, 100,000.
Yaani kwa hapa Mtwara maana yake 100,000.
Manake ilikuwa inatakiwa kwamba kila mtu mmoja, kama ni hivyo ingekuwa kwamba kwa kila mtu mmoja mmoja, kila mmoja aje na mbuzi wake.
Aje na mbuzi wake pale 100,000. Kwa hiyo shehe umetuandalia mbuzi, yaani mbuzi unatoa wewe.
Mbuzi nimetoa mimi. Yaani wewe unakuja tu mbuzi 7 shekhe.
Wangapi? Ah.
Alafu sadaka yake shilingi 10,000 tu.
Eh.
Wakati kama ingekuwa ni dua ya peke yako, ungetakiwa ulipe shilingi 100,000, maana yake upate mbuzi tena uje naye wewe mwenyewe mteja.
Eh. Eh.
Sawa, uje na mbuzi wako, halafu bado ulipe hela ya dawa ya kuchanganyia pale na ulipe gharama ya kunipa usumbufu mimi kukufanyia wewe dua pia.
Na ulipe na hela tena. Mm. Kwa kumbe hapa sasa Sheikh wewe ndo unatoa mbuzi unatupatia
Natoa mbuzi, natoa dawa, natoa na dua, na unatoka umeshiba.
na unatoa na dawa na unatoa na dua. Ah.
Ya salam. Mimi nipende tu kuambia ndugu zangu, ni tupo pale pale maeneo yetu yale yale ya nyumba ya tiba na dua, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo.
Sasa kwa nini nisije? Eh. Mm.
Unaweza kunipigia kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758678552, 0758678552, 0758678552. Biidhnillahi tabaraka wa taala, tukutane siku ya Ijumamosi kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwan, ndugu zangu, tunasema kwamba wadhalika rajian ila ghinaiha bimajmuatin min alfitaminati ilhamma. Katika hali ya namna hiyo sasa, mbuzi ana mambo mazito sana ndani ya nyama yake katika hali ya namna hiyo, kwa sababu ndani yake kuna vitaminati, kuna vitamin zinazopatikana ndani ya nyama ya mbuzi.
Mm. Nyama ya mbuzi. Mm.
Tena vitaminati hama Yani ni vitamini ambazo ni muhimu mno katika mwili wa mwanadamu.
Mm.
Yani hizo vitamini ambazo ni muhimu, kama zikikosekana katika mwili wako, maana yake wewe unaenda kuugua.
Ndio.
Lakini sasa na wapo watu ambao wanaugua maradhi kwa sababu ya baadhi ya vitamini ambazo hawanazo ndani ya mwili.
Eh.
Sasa kwa wale ambao waliopungukiwa na vitamini hizo, tunawaambia siku ya Jumamosi tunaenda kurejesha kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Eh.
Sasa katika hali hizo tunazisema kwamba kuna vitamini ambazo ni muhimu. Mithal tunasema vitamin, mfano kama vitamin alif, yani vitamin alif, yani vitamin alfu ni sawa sawa kusema vitamin A ya vitamin G, yani vitamin H, vitamin D, vitamin D, wa vitamin B, yani vitamin B au B.
Mhm. F. A. Eh. H. D. I say. Mm.
Zote zinapatikana ndani ya nyama ya mbuzi, sambamba na dawa hiyo tunaenda kuitoa kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Tunaenda kukamilisha matatizo yote na kuyaondosha katika miili yetu kwa huruma na utukufu wake. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Rasulullah.
Naam. Lakini kitu kingine tunasema illa anna lahm al-khassa bil-ma'iz yatafawaqu bi'adadi min al-fawaid al-idafiyya litilka al-fawaid al-khassa bil-lahmi. Tunasema katika hali ya namna hiyo, nyama ya mbuzi inayo faida nyingi sana sana sana, tena zenye kuhusu nyama kama nyama yenyewe ya mbuzi.
Mhm.
Yaani kuna zile faida zinazopatikana katika nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe, nyama ya kondoo. Yani nyama ile faida iliyoko katika nyama ya mbuzi kwenye kondoo ipo, kwenye ile faida iliyoko katika nyama ya mbuzi kwenye ng'ombe ipo, ile faida inayopatikana katika nyama ya mbuzi kwenye ngamia ipo, sawa?
Mm.
Lakini pia kuna zile faida ambazo zipo kwa mbuzi kwenye kondoo hakuna. Kuna zile faida ambazo zipo kwenye nyama ya mbuzi kwenye ng'ombe hakuna.
Mm.
Kuna zile faida ya salam.
Yaani unakuta kuna baadhi ya vyakula vina virutubisho, lakini kuna baadhi ya vyakula vina virutubisho ambavyo kwenye vyakula hivyo vingine vipo na kuna kwenye vyakula hivyo vingine pia havipo.
Naam.
Yaani mfano pengine unachukua ilivyo nyama ya mbuzi, unakuta vitamini A, B, C, sijui D pamoja. Unapata sijui protini, unapata mafuta kwa wakati mmoja. Lakini ukaenda kuchukua nyama nyingine ukapata pengine protini tu. Kwa hiyo ukakuta huku unapata lakini huku unapata zaidi. Okay.
Lakini kitu kingine, faida ya nyama ya mbuzi ambayo tumeichagua katika wiki hii biidhnillahi tabaraka wa taala, tunasema wa aqallu duhunan.
Mm. Mm.
Tunasema kwanza nyama ya mbuzi pia ina sifa nyingine ya kutokuwa na mafuta mengi.
Ndio.
Ina hali ya namna hiyo, wasifu huo.
Mm.
Wadhalika binasabati al-luhumi al-khassati bilghanami, kama jinsi ambavyo imetofautiana sana na nyama ya kondoo.
Ndio.
Nyama ya kondoo ina mafuta mengi kuliko nyama ya mbuzi.
Mbuzi, eh.
Walbaqar, na nyama ya ng'ombe.
Ng'ombe.
Katika hali za namna hiyo tunasema ni ghaniyi biburutina alhayawani. Katika hali ya namna hiyo tunasema mbuzi sasa ana uwezo mkubwa wa kuwa amesheheni burutina, yani protein alhayawani za wanyama wa aina mbalimbali.
Mm. Ndio.
Yani zile protini zinazopatikana katika ng'ombe kwenye mbuzi zipo, zile protini zinazopatikana katika kondoo kwenye mbuzi zipo, zile protini zinazopatikana katika nyama gani mwingine ile?
Mm. Ndio.
Nani?
Labda unamzungumzia katika wanaoliwa huko eh,
Kuku kwenye mbuzi yupo.
bata,
Yupo.
watu wanakula mpaka nyama za porini huku, wanakula swala.
Ya sana.
Eh.
Kwa hiyo ipo katika hali za namna hiyo. Kwa tunasema wala yahtawi ala nushwiyat, lakini pia nyama ya mbuzi imejiepusha sana na zile nushwiyati zile, yani kama wale tunasema wale bakteria ambao wanaopatikana katika nyama.
Mm.
Unajua kuna nyama ambazo kama zinakuwa hazijaiva vizuri zinakuwa zimebeba bakteria katika hali ya namna hiyo na zikaleta athari mbaya.
Mm. Of course zina athari.
Lakini pia nyama ya mbuzi so yani haipo sana katika wale zile nyama nyekundu.
Mm.
Wanasema hivyo katika hali za namna hiyo.
Ambazo zina sehemu kubwa ya bakteria ndani yake.
Wallah.
Lakini pia nyama ya mbuzi walkarbohydrate Hadha biidafatin ila ihtiwaihi ala aladidi min anwai alahmad alaminiya. Tunasema ndani ya nyama ya mbuzi kuna kitu kinachoitwa carbohydrates
Carbohydrate kwa Kiswahili.
inapatikana wallah, ndani ya nyama ya mbuzi unaenda kuipata, ambapo siku ya
Kirutubisho hiki kinaongeza nguvu mwilini eh?
na mtu anayekula nyama ya mbuzi anakuwa na afya nzuri, anakuwa na power, nguvu ya mwili.
Ndio.
Kama mgonjwa ameshalegalega, maana yake anaenda kurutubisha mwili wake na kurudishia afya kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ni ndio sambamba tunasema kwamba nyama ya mbuzi siku hiyo tunaenda kuipika sambamba na dawa maalum, nayo nitakuja kuieleza siku zijazo. Endelea kufuatilia Nyumba ya Tiba na Dua hapa hapa HFM 94.9. Ni maeneo ya Mtwara, tupo Mtwara Sheikh.
Tuko Chuno.
Tuko Chuno, Mtwara Chuno, kunaitwa Uzunguni.
Kunaitwa Uzunguni huku.
Ya salam, ya la rawa, ya salam.
Huku kunaitwa Uzunguni, Chuno.
Kwa
Sina ndio maana unatukaribisha nyama.
ala Aki ya Mungu wallahi, raha sana. Nyumba ya Tiba na Dua ni raha sana wallahi.
Sana.
Mimi tastaajabu yule ambaye hakuweza kufika nyumba ya Tiba na Dua.
Yaani shehe, yani binafsi sioni kama kuna shida kwa sababu sehemu kubwa ya ummati Muhammad tunapenda kula nyama, tunapenda vitu vizuri.
Naam.
Kwa hiyo huko tutatokea.
Inshallah. Sasa mwanawazuoni huyo anaendelea kutiririka kwa namna ya kumwelezea nyama ya mbuzi ambayo tunaenda kuifanya ni kuwa ni nyama dawa. Mwanachuoni anasema wallati ta'malu ala ta'malu kamusaadatin jayyida fi bina'i kathiri min tilka almurakabati alburutiniyat fi jismi albashari mithlu alanzimat. Sema mwanachuoni, katika hali ya namna hiyo nyama ya mbuzi inaenda kufanya kazi kubwa sana, ikiwa ni msaada mkubwa sana fi binai kathiri min tilka almurakabati, kwenda kujenga zile murakabati zile. Murakabati ni zile vitaminati, maadinati, yani vitu kama hivyo, yani kwenda kuvijenga na kuvirudisha na kuvishehenisha katika mwili wa mwanadamu ambavyo vimepungua katika mwili wa mwanadamu. Anasema mfano kama vile burutinat, kama vile protinia, protein fi jismi albashar, katika mwili wa mtu. Mithal, akasema mfano al-inzimati, kama vile kuenda kuzalisha enzyme katika mwili wa mwanadamu. Unajua enzyme ni kitu muhimu sana katika mwili wa mwanadamu.
Naam, wanabiolojia wanaita enzyme.
Enzyme. Wana biolojia hao.
Ya, inaandikwa E kwa maana ya E, Z kwa maana ya Z, alafu E tena kwa maana ya E, alafu M Y.
Ya salam. Yes.
Lakini kwenye Z hapa pana N hapa E N E N Z E M Y, enzyme.
Kwa hiyo nyama hii inaenda kuzalisha ya siku ya Jumamosi itaenda kukuzalishia enzyme. Lakini kitu kingine cha pili kitaenda kuzalika katika hiyo nyama, tunasema walhai mujlubina, yani hemoglobin inaenda kupatikana ya sana ndani ya nyama.
Ndani ya nyama huko. Ukiachilia mbali na dua ambayo inatandikwa pale.
Yani acha mbali dua yenyewe, ile nyama dawa yenyewe inaenda kukuzalishia vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini pia tunasema kwamba walhurumunat itaenda kukuzalishia hormones za aina mbalimbali. Mwanamke ana ile ile progesterone na oestrogena.
Progesterone na oestrogen.
Unasema Kiingereza inaitwa nini? Ya kwanza progesterone,
Ni progesterone na oestrogen.
oestrogena. Ya salam.
Naam.
Lakini pia kwa mwanamume unaweza kuzalishiwa zile hormones, mathalan testosterone au testosterone zinaenda kuzalika kwa sababu ya kutumia nyama dawa, ambayo testosterone kama inakuwa imepunguka kwako wewe mwanamume, manake moja ya cha kwanza kabisa kudhihirika kwako, nguvu za kiume zinakuwa hakuna.
Za testosterone. Ndio. Zinaleta shida.
Zinaleta shida. Sasa kwa wewe ambaye testosterone kwako hazipo, manake wewe sio mlingoti chuma, wala sio bendera chuma, wala hata kamba yake sio chuma.
Bendera chuma, ndio. Chuma.
Sasa ili uende kuwa chuma kweli kweli, njoo siku ya Jumamosi.
Unapiga nyama dawa, alafu unakwenda kurudisha heshima kule.
Unapata nyama dawa, unazalisha testosterone, halafu heshima inarudi nyumbani.
Wewe mama ambaye unafikia pahala kwamba hata ile hamu ya ndoa yako haipo, unamwogopa, unamkimbia mumeo kwa sababu tu labda ya kupata shida fulani fulani. Njoo siku ya Jumamosi.
Mm.
Tunaenda kutengeneza kizazi chako kinakaa sawa kwa kutumia nyama dawa. Tena nyama ya mbuzi ambayo iliyochanganywa na dawa maalum, na nitakuja kuielezea kadri siku zinavyozidi kwenda. Leo nimeanza na mbuzi.
Leo si Jumatatu?
Kesho nitakuja na dawa yenyewe.
Eh.
Kesho kutwa nitarudi tena kwenye mbuzi. Kesho kutwa tena nitakuja na dawa yake yenyewe.
Namna ya mchanganyo.
Namna gani faida zake zilivyo, ili uweze kuona kwamba nyumba ya tiba na dua hapa kwako Mtwara ni muhimu sana.
Eh. Mm. I say.
Tashangaa kama hukuweza kufika. Mnakani wewe umedai kwamba utakuwa jikoni, mimi sikuwa kijikoni kule.
Na usije ukaniweka jikoni ukakuta mpaka wanakwenda kugawa vimebakia vipande vitatu.
Naam. Ya salam.
Eh.
Kwa katika hali za namna hiyo inaenda kuzalisha hormonati kwa maana ya hormones katika mwili wa mwanadamu.
Ndio.
Methali akasema mfano wa hormones zinazokwenda kuzalika, tunasema hormonu alghuddatu duruqia, mfano kama zile hormones za ghuddati duruqia, zile za kwenye tezi za kwenye koromeo hapa, ambazo zinazozalisha hormones katika mwili wa mwanadamu.
Mm. Ambazo zinaitwa nafikiri ni tezi za pituitary.
Naam. Tunasema sisi tunaziita zinaitwa al-ghuddatu duruqia.
Maana kuna adrenali, kuna pituitary, alafu kuna homoni za insulin ambazo ziko kwenye kongosho.
Hormonu al-ghuddati duruqia. Ya salam. Ndio hizo zinazokuja hapa sasa.
Eh,
Ndio mwanachuoni akasema na hormones zingine zinazoenda kuzalika tunasema wal insulin.
eh,
Na unaenda kuzalisha nini? Insulin.
insulin,
Ambayo insulin nayo ikikosekana vyema katika mwili wa mwanadamu, sukari wewe inakuandama.
kisukari. Ndio.
Maana yake sasa, kwa nini tunasema hivyo? Maana yake tunasema kwamba siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, wale wenye sukari sasa hapa ndo mahala pao.
Mm, mm. Naam,
Ya salam. Mimi tashangaa mtu alikuwa analalamika sukari, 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 sukari. Hapa ndo mahala pao unaenda kupata nyama dawa.
ndio.
Ya salam.
Kwa kumbe nyama
Sambamba wakati unakula ile nyama dawa kwa ajili ya kuondosha hiyo hali ya sukari kwako, unasindikizwa na dua maalum.
mm. Kwa ajili ya kuondosha lile tatizo. Naam,
Wallahi Mwenyezi Mungu ni fundi wa kuumba hii dunia.
naam,
Amewekeza vitu vyake shekhe.
bila shaka.
Na ukiona kwamba umetumia dawa huko hujapona, maana yake ni kwamba ile dawa ile ule ugonjwa haujapatiwa dawa yake.
Mm. Mm.
Na ndivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyosema,
Kila ugonjwa una dawa.
una dawa yake. Fa idha usiba da dawa bar'a bi idhnillah. Ugonjwa unapopatiwa dawa yake vyema, hapo hapo unaondoka shekhe, haina usubiri subiri.
Mm. Ndio.
Mgonjwa utamuona anapata nafuu nafuu nafuu, mwisho na maradhi yanaondoka. Kwa katika hali za namna hiyo. Sasa mwanachuoni anasema, tunasema kama yusaiduhum al-lahm al-ma'izi musahimatun fi'alatin fi amaliyati bina'i al-ajsami al-mana'iyya. Tunasema kama jinsi ambavyo nyama ya mbuzi ina uchochezi mkubwa sana, yani inachochea ukuaji wa zile jihazi al-manaa.
Mm.
Jihazi al-manaa ni ile system ya ulinzi wa mwili wa mwanadamu, kama zile red blood cell, white blood cell, ambapo sisi tunaziita kurratu hamra damawiya, kurratu baydau damawiya wa safhatu damawiya.
Ndio. White blood cell. Mm. Chembe sahani hizo.
Wallah, chembe sahani ambazo zinaenda yani utakapotumia pale nyumba ya tiba na dua, maana yake katika mwili wako kana kwamba unasema hivi, mimi naenda kuzichochea zile chembe sahani za damu zikue kwa wingi zaidi, ziendelee kuulinda mwili wangu.
Mm. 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 Ndio.
Ni kana kwamba unaenda unapotumia ile nyama dawa, maana yake ni kana kwamba unasema kwamba mimi naenda kuchochea ule ukuaji na uongezeko wa red blood cell au kurrat hamra damawiya katika hali za namna hiyo.
Mm. Chembe nyekundu za damu. Eh. Ndio.
Sasa na wale tunaosema kwamba, unajua kuna Kiswahili wanasema kwamba ukimwi, Kiswahili kifupi yani tunasema ni upungufu wa kinga mwilini.
Ndio. Mwilini, eh.
Sawa?
Mm.
Sasa upungufu wa kinga mwilini upo wa aina nyingi.
Sio tu kama katika hayo maradhi yanayojulikana kwa watu wengi. Yapo
Ambayo yanasababishwa na virus.
wallah. Maana yake sasa zile chembe chembe ambazo kama zitakuwa zimekosa uwezo wa kupambana na yale maradhi, basi wewe unaenda kutumia nyama dawa, maana yake unaenda kuzichochea.
Kinga zikupe insurance ya kuendelea kubaki salama mwilini.
Ya sala. Mimi mnakaa na kuelewa sana, unajua. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo tunasema kwamba zinaenda kufanya kazi katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana tunasema sisi nyumba ya tiba na dua tunaendelea kupatikana hivi sasa, tunaendelea kupatikana hapa Mtwara mjini, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo. Waweza kunipigia kwa namba ya 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, 0713 43 98 91. Au pia waweza kunipigia kwa namba ya 0758678552, 0758678552, 0758678552. Ikhwan, ndugu zangu, ama tunasema pia licha ya hiyo faida ambayo inaenda kupatikana siku ya Ijumamosi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, tunasema wallati tusaidu bishakli ali fi muqawamati aljismi albashari liladidi min alamrad. Lakini pia tunasema katika hali ya namna hiyo utumiaji wa nyama dawa utaenda kukutengenezea kiwango kikubwa sana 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 cha kuweza kuudhibiti mwili wako usiweze kupatwa na maradhi mengine. Kiswahili kifupi tunasema tunaenda kuweka kinga.
Ambazo ndio hizo umezitaja hizi.
Wallah.
Na kinga manake kupitia vile vitamins ambazo umeziorodhesha pamoja na kwenda kuongeza uwezo wa cells, kwa maana white blood cell, red blood cell, ziweze kwenda kufanya kazi kwa ufasaha.
Yes. Hakika. Kazi ya kulinda mwili. Kwa hiyo ukimkuta mtu anakuwa na mambaranga mbaranga, madotidoti, sijui makovu makovu, mikwaruzo kwaruzo, yani hata ukimuuliza hivi wewe ni wa vipi, bado hapati jibu.
Ndio.
Machunusi chunusi, sijui ngozi imekufa.
Ndio.
Yani unajua kuna ile wanaita nyewe Kiingereza mnasemaje? Ngozi iliyokufa nasema dead skin.
Dead skin.
Kuna ngozi ambayo iliyokufa, yani haina mng'aro wote, yani nuru yake imepotea.
Ndio. Ngozi iliyofubaa.
Wallah. Sasa hapa unaenda kutengeneza yani, kwa sababu kama mwili wako utakuwa na kinga nzuri, maana yake hata ngozi yako itakuwa na afya njema.
Ndio.
Siku ya Jumamosi hiyo kwa huruma yake subhanahu subhana. Wallahi, yani natamani kwamba ingekuwa hata kesho nikawapa hiyo kitu yani.
I say.
Naona waja wa Allah wanapata tabu sana yani, lakini Mwenyezi Mungu amewekeza ulum, elimu za aina mbalimbali, taaluma za aina mbalimbali katika waja wake, aliwafadhilisha kila mmoja kwa aina yake.
Naam, sasa shekhe, wanasema hadithi mzuri ni ile ambayo unasimulia alafu baada hapo unaacha watu wanakuwa na hamu ya kutaka kuisikia.
Naam. Wakati ni ukuta. Unabakisha. Ya sala.
Nikupe dakika 3 alafu tuwakaribishe. Kama kuna mwenye swali apite hapa aulize. Lakini tunazungumza kuhusiana na nyama dawa. Kama kutapatikana swali hapo basi sawa, lakini kama kutapatikana swali nje, mtu anahitaji kujua zaidi kuhusiana na kilipo pengine kituo, basi tutaulizwa hapa kupitia 0655.
Nyama dawa.
Nataja kabisa namba hapa 50 za kupigia hapa ndani ya studio, sio za kumpigia kule shehe.
Akupigie hapa hapa. Tupo hapa studio, atupigie. Naam.
Za kumpigia kule shehe tutazitaja na tulishazitaja. 0655 50 60 24, 0655 50 60 24. Kumbuka tunazungumza kuhusiana na nyama dawa, na Mungu hajaleta sikukuu ya majani. Sheikh, tumalizie.
Au sikukuu ya matembele. Ya salam. Kwa mimi niseme tu kwa kumalizia tu Sheikh Mnakani, niseme kwamba siku ya Jumamosi ndio siku yenyewe.
Ndio.
Siku ya Jumapili ndio siku yenyewe. Mtu utakayeweza kuweza kufika siku hiyo, maana yake kuipata hii dua na nyama yake, yani tuseme mlorongo wake mzima, sadaka yako ni shilingi 10,000 tu.
Ndio.
Sadaka shilingi 10,000.
10,000 tu. Sasa wewe hapo hebu jiulize, kama ingekuwa ndo maradhi yako, halafu unaambiwa maradhi haya inatakiwa upate kafara ya kuchinja mbuzi. Kwanza hapo unafikiria 100,000 yani.
Alitakiwa akamtafute mbuzi.
Haraka haraka tufanye pungufu basi 70,000.
Yani akamtafute mbuzi alafu atafute na hela ya yule shehe ambaye atamsaidia.
Sasa fikiria 70,000 na shilingi 10,000 ipi kubwa?
Yani ni bora niende na hiyo shilingi 10,000 nikatoe yaliyoko mwilini mwangu kama ile ya kutapisha.
Alafu isitoshe hiyo hiyo shilingi 10,000 unapata na dua.
Ndio
Yaani wakati unakula ile nyama dawa unasindikizwa na dua.
dua ya kuondosha matatizo, maradhi.
Licha hata hivyo bado hiyo hiyo shilingi 10,000 yako inakuwa ile nyama ni chakula kwako. Ya salam.
Sasa nakosaje kuja jamani?
Mimi niseme biidhnillahi tabaraka wa taala, hii ni neema kubwa. Tujitahidini sana siku ya Jumamosi na Jumapili tuweze kuhudhuria kwa wingi kadri tuwezavyo. Nyama mbuzi ni wengi sana, mbuzi 7 shekhe, nyama sidhani kama utaisha nyama yake.
Usiogope.
Watafunaji mpo?
Watafunaji tupo. Akibaki aubaki hata mfupa.
Ya salam. Mimi nikwambie tu kwamba tunapatikana maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota. Tupo jirani na Amigo. Kwa sasa tupo hapa hapa Mtwara mjini. Waweza kunitafuta mimi Sheikh Hamis Suleimani ambaye ndio shekhe kiongozi wa nyumba ya tiba na dua kwa namba 0713439891, 0713439891 au kwa namba 0758678552, 0758678552. Mimi nikuachie Bwana Mnakani.
Haya, madam umenirejeshea kijiti, basi sasa hivi laini yangu iko wazi kupitia 0655506024 na laini ya simu ya meseji pia iko wazi kupitia 0679306024. Na kulikuwa na msikilizaji anaitwa Dula kutoka Nanguruwe pale, alikuwa ameuliza kwamba nyama dawa ndo nini. Nafikiri majibu ameyapata. Tunasubiri sasa simu kutoka kwako, kwa maana ya wewe ambaye utatupigia kupitia 0655506024 na tayari Knowledge muli muli mkoko
Kimakonde hicho.
Kimakonde iko. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam, habari ya saizi?
Salama, tunazungumza na nani? Apiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Musa Hassan Hamisi kutoka Mtwara vijijini, kijiji cha Ndumbwe.
Kutoka Mtwara vijijini, kijiji cha Ndumbwe. Karibu sana ili tuweze kuzungumza na Sheikh Hamisi Suleimani hapa. Karibu pia uweze kumuuliza swali.
Bwana, mimi swali langu lipo nje kidogo na mada hiyo mnayezungumzia.
Ndio.
Swali langu nauliza kwamba mimi nina shamba nataka nilidhibiti. Kwa hiyo nifanye fanyaje ili nifike hapo nipate uhakika wa kudhibiti hilo shamba?
Una shamba unataka kulidhibiti, kwa unataka kujua namna ambavyo unaweza kufika ili upate namna ya kudhibiti hilo shamba.
Naam.
Basi Sheikh atatujibu hapa.
Haya, sawa.
Mimi nipende tu kumwambia kwamba afike maeneo yetu ya nyumba ya tiba na dua, maeneo ya hapa hapa Mtwara mjini, Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo. Kama upo hapa Mtwara mjini, basi chukua tu bodaboda mwambie nipeleke Amigo. Au kama upo nje ya Mtwara mjini, manake viunga vyake vya pembezoni huko, ukapanda kile kipanya au nini haisi, mwambie nishushe soko la Chuno. Kisha ukishashuka pale chukua bodaboda mwambie nipeleke Amigo. Na kama unatokea nje ya Mtwara mjini, basi ukishashuka ile stendi kuu ya Mtwara mjini inaitwa Mkanaredi, chukua bodaboda mwambie nipeleke Amigo, na hapo ndipo tupo jirani nayo hapo inshallah.
Amen. Lakini kwenye ujumbe mfupi maneno huko kuna mtu anauliza hivi, ameandika mnakane, kwani hiyo tiba ni kwa ajili ya watu wa mjini tu? Na sisi vijijini pia tunahitaji hiyo nyama dawa.
Basi biidhnillah tabaraka wa taala itafika inshallah.
Anatoka Lindi huyu mtu.
Ala
Anatoka Lindi vijijini kule, anaitwa Dula na Ngomwa, anatoka Lindi vijijini kule.
ya salam.
Kwa nafikiri amejibiwa. Lakini wakati huo tukiwa tunapokea simu yako kupitia 0655 50 60 24, mimi nachukua simu yako huko. Asalamu alaikum.
Aya, naona hujawa tayari. Hello.
Halo.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam, habari yako?
Salama, tunazungumza na nani? Piga simu toka wapi?
Si mwingine Twalina Ndule pande za Nachenjera, niko nafanya vizuri.
Ehe, karibu sana Twahir Nandule.
Swali kwa ustazi. Mimi bwana nasumbuliwa sana na kuna kitu kimoja kwa Kimakonde naita kope. Yeye inanisumbua sana, nimetembea kuzunguka bado majibu sijayapata kabisa. Kwa hiyo labda nikija hapa naweza nikafanikiwa.
Hizo kope hizo.
Kipanda uso.
Kipanda uso.
Auso ndio hicho hicho, kumbe Rajabu kweli msomi kidogo wa zamani.
Hata mimi mwenyewe nishafundishwa pale kituoni pale.
Kweli kweli.
Bana, asante sana. Utajibiwa hapa na Sheikh.
Haina shida kwa sababu naona nimekutafuta kwa muda sawa kwa bize kidogo, kwa hiyo haina shida pamoja.
Basi haina shida. Nafikiri nikitoka hapo nitafute tu ndugu yangu wewe.
Haina shida, ni kweli tena wadamu sana yani.
Basi sawa sawa, Mr. Twahir Nandule. Sheikh, umemsikia?
Kope. Kimakonde.
Ndio.
Kiswahili kipanda uso. Nilifundishwa pale na akina mama na akina baba fulani walinifundisha kwamba kipanda uso inaitwa kope. Na ndio alivyosema tu nikagundua kwamba kope kipanda uso. Nimwambie tu afike pale nyumba ya tiba na dua, tiba yake ipo. Inaondoka vizuri tu biidhnillah tabaraka wa taala. Haina shida.
Okay. Endelea kupiga simu basi kupitia 0655, lakini huyu anasema hivi. Yeye anaitwa Mudi Msilu kutoka Komoro hapa hapa mjini. Anasema swali kwa shehe, ni ayo na ayo mambo anayoongea mbona aya, yeye anauliza inawezekana? Inawezekana kweli hiyo nyama?
Inawezekana, kwa nini siwezekane? Kwa sababu ndani yake kuna kitu kinachoitwa qistil hindi. Kitu kinachoitwa qistil hindi. Na hii qistil hindi ni kitu ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakielezea.
Ndio.
Ndio maana nikasema tutakuja kuelezea. Wewe yeye aendelee kunifuatilizia kila saa 3 kamili hapa HFM.
Okay, asante sana. Nachukua simu kupitia 0655 50 60 24. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam. Sasa hivi
Salama, tunazungumza na nani? Piga simu toka wapi?
Isote Mr. Molo bwana, piga simu ndio mje Kilombero, mje Kilombero.
Karibu sana Mr. Moro.
Asante. Mimi na swali na huyo stars hiyo.
Ndio.
Unajua sisi ambao tunakaa huko vijijini huku, sababu wasema kula kwa nyama ni bora sana. Ila hizo sisi vijijini huku inakuwa kwanza nyama zetu tunaweza kula kwanza zina vipimo. Unaweza kukaenda tu porini huko mtu ameshika ng'ombe sio mbawala sio afipata kwa anauza bila kipimo. Hizi nyama ambazo sio bado kupimwa zina athari gani?
Haya, asante sana na nafikiri amekuelewa.
Haina shida.
Haya, Sheikh.
Mimi bado swali lake sijaelewa vizuri.
Yaani maana yake anachomaanisha nyama si ili ionekane kwamba ni bora, si lazima iwe ina vipimo, kwamba ndio maana tunapata hivyo sijui vitamin, tunapata sijui protein, yani watu wametafiti. Sasa hizi za porini hizi ambazo tunakula.
Ala. Basi biidhnillah ndugu yangu, jitahidi kufuatilia nyumba ya tiba na dua. Si wiki hii tu. Inawezekana hii kitu ikaenda mpaka mbali zaidi. Kwa hivyo tutaelezea zaidi. Wanyama hao nini swala amesema?
Mbawala manake swala huyo.
Mbawala. Lakini awe makini sana bana. Au mali ya taifa bana, usipende kuwaua sana huko.
Aya, nachukua simu zangu mbili za mwisho kwa sababu nikichungulia muda hapa muda unakimbia kweli kweli. Tuchukue simu mbili za mwisho 0655 50 60 24 ili tuweze kuzungumza na Sheikh hapa. Wakati huo tukiwa tunajipanga kwenda kufanya kuwekeza kibubu chetu mpaka Ijumaa tunakuja kwenye dua, lakini tukipata nyama dawa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Sasa hivi
Salama, karibu sana. Unaitwa nani? Unazungumza, unapiga simu kutoka wapi?
naitwa Mkali wa Chuma nikiwa Mtimbulimbwi.
Karibu sana Mkalia Chuma kutoka Mtimbulimbwi.
Swali langu linakuwa hivi shehe, inakuwaje mtu akijenga nyumba alafu sehemu ameipenda alafu anahama tu ghafla bila kujua kitu kina hivi, tatizo lake ni nini na dawa yake inakuwaje?
Asante sana Mr. Mkalia Chuma, utajibiwa hapa.
Asante sana.
Aya, Sheikh, unaulizwa inakuwaje Mtu amejenga nyumba yake mzuri ili aishi pale, lakini ghafla tu anajikuta anahama. Sasa je, dawa yake pia ipo ili aje achukue?
Kwanza swali la msingi, dawa yake ipo au suluhisho lipo. Lakini pia hii inakuwaje kwamba mtu amejenga nyumba yake nzuri kwa ajili ya makazi, lakini mwisho wa siku anajikuta yeye mwenyewe anaikimbia nyumba yake. Tunasema hii kuna ule uchawi unaitwa sihr at-tarhil, yani uchawi wa kumsafirisha, wa kumsafirisha mtu, sihr at-tarhil.
Wa kuhamisha.
Lakini pia kuna zile ile sihr at-ta'til, kumpeperusha yani. Na sio nyumba tu, hata biashara shekhe.
Ndio.
Mtu anaweza kafungua ndani ya miezi miwili na akaikimbia biashara yake. Akaanza tu hoja za ajabu ajabu, hapa kuna biashara kwanza pabaya sijui na nini, alimradi aondoke.
Ase.
Mtu akaikimbia mali yake, shamba lake, gari lake. Mambo ni mengi sana shekhe, sio nyumba tu peke yake. Lakini yote kwa yote dawa ipo, suluhisho lipo.
Ndio.
Kwa Mwenyezi Mungu hapakosekani suluhisho bana.
Aje tu. Aje tu nyumba ya tiba na dua. Asante sana. Simu ya mwisho hii hapa. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam za saizi.
Salama, tunazungumza naye, apiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Maulidi Kinto kutoka mtaa Malindi.
Karibu sana kutoka Lindi, Mtama.
Swali langu kwa shehe.
Ndio.
Mimi ni fundi seremala, lakini kila nikimaliza kazi sijawahi kumalizia hela yangu popote.
Ya ndio.
Je, ni suluhisho linapatikana hapo kuna nyama dawa au kuna njia nyingine?
Okay, asante sana Sheikh, atatusaidia.
Asante.
Anasema yeye ni nani?
Anasema yeye ni fundi seremala. Kila anapofanya kazi anapewa ahadi, anafanya kazi lakini watu wanamdhulumu. Kwa kifupi, yani manake either alipwe alafu asimaliziwe hela.
Sasa huyu mimi nipende tu kumwambia huyu ambaye yeye ni fundi seremala. Fundi seremala. Lakini anapokuwa kazini anawatengenezea watu, halafu malipo hawamlipi. Yeye kazi yake kudhulumiwa tu. Sasa huyu ni sawa sana yule mtu ambaye alipigwa uchawi unaitwa sihr al-faqr wal-yasi. Sihr al-faqr wal-yasi, uchawi wa kuleta ufakiri na kumdhoofisha mtu yani. Ndio chawi za namna hiyo. Kashapigwa chombo sasa yeye kazi yake ni mwisho wa siku aje mshinde maisha.
Ndio. Kwa hiyo ameuliza aje na atapata suluhisho.
Karibu sana. Vizuri kabisa. Mwenyezi Mungu anasema wala yaflahu sahiru haithu ata. Mchawi popote pale atokapo hawezi kufaulu.
Naam.
Na mimi nishasema hapa Mtwara nitawachapa kweli kweli. Biidhnillah tabaraka wa taala.
Watachapwa.
Ukiwa wachapwe tu.
Wachapwe wasichapwe.
Ukiwa na Mwenyezi Mungu shekhe.
Watachapwa kweli kweli.
Vizuri tu.
Basi Sheikh, nikupe muda mchache wa kumalizia kwa sababu muda tumeutafuna kweli kweli.
Ndio. Mimi niseme siku ya kesho ni siku ya Ijumanne. Tunaendelea na mada yetu hii ya nyama dawa. Usikose hapa hapa HFM. Ifikapo saa 3 kamili tu wefungulia redio yako na mualike na mwenzako asikie nyama dawa ni nini, inafafanuliwaje na ina ubora gani na ina mazuri gani kwako.
Ndio.
Na je, ujipime sasa kwa haya ninayosikia, mimi ni wakukosa kweli? Yaani ujitafakari wewe mwenyewe, yani ni wakukosa hiyo kitu katika hali za namna hiyo. Lakini pia nipende kuwaambia wale ambao sasa wangependa tuonane private, mimi na wao tu, wana shida zao, wana mitihani yao, tuongee ya siri.
Kama hawa mashamba waliosema hivi.
Wallah, kama hawa mashamba au sermallah na wengineo na kadhalika, wenye nyumba sijui wamekimbia nyumba zao na kadhalika. Mikorosho tena hivi sasa inaangusha maua tu, hakuna kupambisha wala nini, sijui una tatizo la kutokuolewa, una nguvu za kiume hakuna, sijui kazi hupati, biashara unafanya hamna, wewe kwako wanakupita tu, wanaenda kwa wengine huko. Na mambo kede wa kede, watoto wanaleta shida katika maisha, mashetani yanasumbua. Njoo siku ya kesho Jumanne, kesho kutwa Jumatano na Alhamisi yake, njoo tutaongea ya kwetu ya faragha na tutaelekezana namna gani ya kuweza kusuluhisha tatizo hilo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala.
Ndio. Naam.
Nikwambie tu sisi tunaendelea kupatikana hapa hapa Mtwara mjini, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota. Tupo jirani na Amigo. Waweza kunipigia kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, 0713 43 98 91 au 0758 67 85 52, 0758 67 85 52, 0758 678552. Nikuage kwa siku ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala, niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Hamisi Suleiman. Na mimi nikwambie tu msikilizaji ambaye unatufuatilia kwamba hiki ambacho tunakizungumza hapa unaweza pia kukiona kupitia YouTube channel ya Nyumba ya Tiba na Dua. Ukamuona Sheikh Hamisi Suleiman alivyo, lakini kule kukakupa nafasi pia kumuona mpaka mtangazaji Rajabu Mnakane yukoje kupitia Nyumba ya Tiba na Dua. Ukiingia kwenye simu yako kubwa ukaandika tu pale Nyumba ya Tiba na Dua, manake inakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel ya Nyumba ya Tiba na Dua, na utaona masomo haya yanayoendelea na yaliyopita. Lakini cha msingi unachotakiwa kufanya wewe ni kusubscribe, kwa maana ya ukiisha subscribe unakuwa mwanafamilia wa Nyumba ya Tiba na Dua na kupata masomo mbalimbali ambayo yanatoka ndani ya Nyumba ya Tiba na Dua. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kuweza kufanya mapitio ya kipindi hiki, lakini pia kuhariri na kutayarisha, mimi naitwa Rajabu Mnakane, nilikuwa na Sheikh Hamisi Suleiman. Kesho nayo ni siku tutaendeleza pale ambapo tumeachia kwenye mada yetu hii ya nyama dawa, ambapo Jumamosi na Jumapili ndio hitimisho lake, watu wanakwenda kupiga nyama pale. Sasa kwa wale ambao walikuwa wanakuja Jumamosi tu, na uhakika watarudia na siku ya pili, kwa sababu wanajua shughuli itakuwa inaendelea na siku ya pili, watu wanakwenda kutandika nyama pale kwa ajili ya kuondoa matatizo mbalimbali na dua ambazo ni ziko kisheria, kwa maana yalinatajwa jina la Mwenyezi Mungu tu pamoja na mtume wake ndani ya Nyumba ya Tiba na Dua. Tuseme bye bye, usiku mwema, usisahau kulala na dua, yani usome dua ya kulala ili wale wajomba wasije wakafanya amna kwenye mwili huko. Bye bye.